Hapa tulipo ni kwenye eneo la kugeuzia magari. Tumeanza kwenye eneo la maegesho ya muda kule Chimbuya. Tumetoka pale tumekuja Mzani, umeona mazingira. Sasa tupo kwenye hichi kituo cha mwisho cha kugeuzia magari. Lakini nikupongeze na wewe kwa uamuzi wa kuwa na ile eneo la dharura pale Chimbuya na maagizo uliyoyatoa leo ya kuhakikisha tunaongeza ukubwa wa lile eneo ili liweze kuchukua magari 600 kwa kipindi hiki cha mpito. Maana yake magari 600 huu msururu wote hayajafika, yataweza kukaa pale kama mbadala wa hii foleni ambayo imekaa pembezoni mwa barabara.
Huyu amekuchukua muda gani kumkamilishia? Huyu ambaye ametoka
Mkarabati huyu ametoka, tumechukua dakika moja.
amechukua dakika moja. Na wastani unachukuaga muda gani kila lori?
Wastani kila lori ni dakika moja mpaka ikiwa mpya ni dakika 2 kwa sababu ya kusajili, vitu vya kusajili, lakini ikiwa ni tayari ipo kwenye mfumo ni dakika moja.
Ehe, huyu hapa hebu muhudumie tuone
Sasa hivi anampima, amemruhusu kule kwenye
Huyu alizidi ametokea yadi, kwa hiyo tunamliweia kwa amerekebisha
hii, lakini ni baada ya kupima, kulipia na kupima, kupanga ule mzigo na
Yaani wamelipa ni fine
fine
hapo.
la 600,000.
amelipa 644,000 TPA.
Kwa hiyo ameshalipa ndo unampima tena.
Ameshalipa, kishapimwa anarudi tena.
Alafu ukishampima na kipekee ni washukuru sana madereva wa malori, ni washukuru wafanyabiashara, wasafirishaji na wadau wote wa usafiri na usafirishaji wa mizigo kwa uvumilivu wao katika changamoto ambazo nimejionea. Na kazi hii imefanywa vyema na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Sunga na wabunge wa mkoa wa Songwe wamekuwa wakisema changamoto hizi ambazo wadau wasafirishaji wamekuwa wakikumbana nazo. Na kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Suluhu hizi ambazo mnaziona zikiendelea, ameiwezesha Wizara ya Ujenzi kutekeleza haya. Tukianza na kule Chimbuya ambako tunajenga maegesho, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaenda kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi na nimeelekeza kufika Disemba wiki ya kwanza kipande cha kwanza ambacho tumejionea wanakamilisha kuweka zege kiwe kimekamilika ili malori yaanze kuegesha maeneo yale, punguza foleni. Lakini vile vile kipande cha pili nimeelekeza wakati tunakamilisha kipande cha kwanza, basi maandalizi ya kujenga kipande cha pili yaweze kuanza ili ujenzi uweze kuendelea na mkandarasi yule yule ambaye atakamilisha kipande cha kwanza. Lakini vile vile nikubaliane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Sunga, mmelisemea swala la maeneo ya milima ambayo yanabana pale malori yanapopata hitilafu, basi kunakuwa kuna mkwamo kwa sababu hamna sehemu ya kupishana. Nimwelekeze Katibu Mkuu na Mkurugenzi Mtendaji Mkuu wa TANROADS wasanifu yale maeneo matatu ambayo mmeyataja ili tuweke hata barabara ya changalawe kwa ajili ya kujitetea pale malori yanaposhindwa kuendelea na safari kwa sababu ya mkwamo. Na taarifa hiyo ninawapa mwezi mmoja wasanifu tujue gharama ili tukajipange kuweka hizo barabara za mchepuo kwa ajili ya kuondoa adha kwenye hiyo milima mitatu ambayo imetajwa. Lakini vile vile kwenye mzani wa pale Mpemba mmeomba mobile weighbridge. Nimemwelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe awasiliane na meneja wa TANROADS Rukwa, kuna mzani kule mobile uje ili Jumatano kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa mlivyoomba, Mheshimiwa mbunge, naibu waziri, Mheshimiwa Sunga, kwanza niwapongeze kwa ujirani mwema, mnashirikiana. Changamoto ni hizi hizi, lakini akiongea Mheshimiwa Sunga ndo hizo hizo Mheshimiwa Silinde. Nawapongeza sana. Serikali tuko pamoja na nyinyi pamoja na wananchi, kwa sababu changamoto hizi sio za mkoa wa Songwe peke yake, ni kwa nchi yetu, kwa sababu biashara ikikua nchi yetu inafaidika pamoja na wanasongwe. Kwa hiyo pale kwenye mzani, kwa sababu ya changamoto za upimaji, nimeelekeza mizani mitatu mobile ije ikae pale Mpemba. Mmoja ukiharibika wanaweka mwingine, mwingine ukiharibika unawekwa mwingine, ili kuondoa adha hii ambayo tumejionea.
Wakati tukifanya hivyo, pia tumeanza kutafuta fedha, tutaipata kwa njia dharura. Tutaenda kujenga mzani eneo la Iboya ili wanaotoka Zambia wakielekea Mbeya na maeneo mengine ya nchi wasipate adha ya kuwa wanageuza pale Mpemba kuingiliana na wale ambao wanatoka Mbeya kuelekea Zambia. Kwa hiyo wanaotoka Zambia watakuwa wanaenda mpaka Iboya, wanapimwa, wanaendelea na safari, na mzani wa Mpemba pale utabaki kwa ajili ya wasafirishaji wanaotoka uelekeo wa Mbeya kuelekea Zambia. Lakini kwa ombi la dharura ndio maana tunaleta mizani ya muda ya kupimia, na usiwe mmoja, iwe ni mitatu, ili kuondokana na hii adha kubwa ambayo tumejionea. Lakini vile vile katika hili mmezungumzia masuala ya dual carriageway, tunaendelea nayo katika mipango ya serikali, lakini tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada kutafuta suluhu za muda mfupi, huku tukiendelea na hiyo mipango ya muda mrefu, ikiwemo kupanua baadhi ya barabara ambazo ziko mjini, ili jitihada hizi ambazo tunaenda kuzitekeleza mara moja ziendane na upanuzi wa barabara hizi, ili tuondokane na hizi changamoto ambazo mnaendelea kukumbana nazo.
Kulikuwa na adha kubwa sana ya madereva huku walikokuwa wanageuzia, kama alivyokuwa amesema mtaalamu, huku ni giza muda wa usiku, na bahati mbaya umeme ukizimika, magari haya yalikuwa yanakumbwa na adha ya vibaka, walikuwa wanaibiwa sana. Kwa hiyo hata mimi hili jambo nimeshalisema, nimeshafikisha mkoani, nimeshafikisha kwa watu wa TANROADS mara nyingi, na nikawaahidi kabisa kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itawaletea taa za barabarani. Kwa hiyo hizi taa ambazo zimeanzia huku tuliomba zishuke, sio ziishie pale custom. Tunataka ziende mpaka kule chini Mpemba, yaani zifike mwanzo wa mji mpaka mwisho wa
Kama unavyoona magari yote haya yanasubiri kuvuka, yametoka upande wa kule, badala ya kuvuka yamekuja huku ili yageuze yasubirie. Kwa hiyo wanatumia muda mwingi sana, na katika hali ya kawaida hii inaongeza gharama kwa wafanyabiashara. Tungependa yani wafanyabiashara waje na mizigo, waje na magari yao, wavuke moja kwa moja waendelee na safari, lakini sasa wanatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo hii nadhani kwamba serikali inabidi mliangalie namna ya kuweza kuliaddress. Kwa hiyo utalinganisha na yale maelezo ambayo tulikuwa tunatoa awali, ni kwa sababu ya hizi changamoto ambazo tunazo.